Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana, popote ambapo unanifuatilia. Wale ambao mnanifuatilia, najua kwamba leo ni siku yetu ya 16 ya mfululizo wa maombi haya ambayo ni maombi maalum kufungua mwaka 2026, kukamata mwaka 2026, kufungua marango, kuteka baraka, kushughulikia maadui na maombi mengi ambayo nimekuwa nakuletea kwa mfululizo kwa ufunuo maalum wa Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana unapoungana nami tena siku ya leo. Na leo tunashughulika na eneo la kufunga midomo ya watu ambao husambaza habari mbaya kuhusu wewe. Kufunga midomo ya watu ambao wanasambaza habari mbaya kuhusu wewe. Hapo nyuma nimewaambia ya kwamba kuna watu wa kuwa makini nao mwaka huu ambao unatakiwa ama kuwakwepa au kukaa nao mbali, au kama huwajui basi maombi haya ndio muhimu ili kuweza kuwafukuzia mbali, lakini na kuwashughulikia. Kuna watu ambao hujifanya wanakujua sana, hujifanya na kujua sana. Ukiona mtu ambaye anajifanya na kujua sana ni mtu hatari sana, kwa sababu mara nyingi watu hao hueneza habari mbaya. Kujua ya kwamba kuna watu ambao wakijifanya wanakujua wewe sana, au mara nyingine ni watu ambao wapo karibu na wewe, lakini wanapeleleza sana kuhusu wewe, wanafuatilia sana kuhusu wewe. Mara nyingi ni watu waharibifu sana, na ni watu waharibifu kwa misingi ya kwamba mara nyingi wanaweza kupeleka habari kuhusu wewe, ama kwa watu waliokuzunguka, au kwa watu ambao wanataka kufanya na wewe kitu kizuri, au kwa watu ambao wanataka kukusaidia, au kwa watu ambao wanataka kushirikiana nawe kwa mambo mazuri ya maisha yako. Mara nyingi hao ni watu ambao watatoa taarifa zako ya kwamba wewe ni mtu usiyefaa, wewe ni mtu ambaye una shida moja mbili tatu na tabia moja mbili tatu, na wakijifanya wanakujua sana. Na hapo nyuma nimwambia pia ya kwamba ukiona mtu ambaye anapenda sana kusengenya watu wengine, kujifanya na wajua watu wengine vizuri sana na anakueleza habari zao, kataa kabisa huyu mtu, ingia kwenye maombi, fukuza kwenye maisha yako huyu mtu, kwa sababu anavyokuletea habari za mtu mwingine, the same way anapeleka habari zako kana kwamba anakujua sana, na anavyopeleka habari zako, kumbuka hayo maneno yanaondoa kibali, yanaondoa kibali. Hakuna kitu silaha hatari kama maneno. Hakuna silaha hatari kama maneno. Maneno ni silaha hatari sana. Nataka unielewe watu wa Mungu, maana watu wengi mnapuuza haya mambo, lakini nataka nikwambie maneno ni silaha hatari sana ambayo inamuondolea mtu kibali kabisa. Maneno ni silaha hatari sana ambayo inamuondolea mtu kibali kabisa. Yaani hata kama mtu alikuwa anakupenda sana, anakuamini sana, anakuthamini sana, watu wakimwambia habari mbaya kuhusu wewe, hata kama anajitahidi sana kukupenda, lakini moyo wake utachafuka, moyo wake utachafuka, na ile kibali ambacho alikuwa nacho kwako, ile heshima, ile thamani itashuka. Na hii ni silaha ambayo shetani anatumia. Maneno ni silaha ambayo shetani anatumia. Narudia tena, maneno ni silaha ambayo shetani hutumia kufukuza watu wazuri, watu wema kwenye maisha ya watu wengine, kwa kuwatumia watu wa aina hii, na waita wasambaza mabaya. Yaani kuna watu wasambaza mabaya. Hawa ni watu wanajiingiza kwenye maisha yako, na kuna wengine hata huwajui. Yaani sasa hivi ninavyoongea kuna mtu haumjui kabisa, amen, au hauna ukaribu naye, hauna urafiki naye, lakini yeye anasambaza maneno kuhusu wewe. Na ukimsikia anasambaza maneno, mara nyingi anajifanya kwamba anakujua, anajifanya kwamba anakujua. Haleluya. Kitabu cha Yeremia sura ya 18 mstari wa 18, Yeremia 18 mstari wa 18, Yeremia 18 mstari wa 18 anasema, hapo ndipo waliposema, njooni na tufanye mashauri, yaani tufanye kikao, tupatane juu ya Yeremia, maana sheria haitampotea kuhani, wala shauri halitampotea mwenye hekima, wala neno halitampotea nabii. Nasikiliza hapo, wanasema njooni na tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yote. Haleluya! Umesikia hawa watu kwamba wamejaribu kila namna, wamejaribu kila mbinu, wameshindwa kumpata Yeremia. Wamejaribu kila mbinu wamwangamize Yeremia, wameshindwa, kwa sababu ni mtu wa imani, analo neno la Mungu ndani mwake, kwa wameshindwa kumpata. Lakini silaha yao ya mwisho wakasema, kwa kuwa tumeshindwa kote huko, njooni tuweke kikao, tupatane, tumshambulie kwa maneno, tumshambulie kwa maneno, tumpige kwa maneno ya ndimi zetu. Maneno ni silaha hatari sana, ambayo mtu akiamua kukumaliza, akuondolee kibali, akufanye uwe takataka mbele za watu, akufanye kuwa mtu usiyefaa ofisini, kazini, watu waanze kuvuruga maisha yako, watu waliokuthamini, wateja wako wakimbie, ushangae hauna hata mteja, biashara zako zinunuliwe. Mtu akitaka kumalize, aanze kueneza mambo mabaya kuhusu wewe. Yaani mtu aanze kueneza mambo mabaya kuhusu wewe, utashangaa hata watu ambao walikuwa wanapenda bidhaa zako wanakuja kununua dukani kwako, kwenye maisha, kwenye bidhaa zako wanakimbia, kwa sababu kuna mtu anawaambia habari mbaya kuhusu wewe. Kwa ile thamani ambayo walikuwa nayo kwako inaondoka. Na hivyo ndivyo shetani anatumia baadhi ya watu waovu kushambulia watu wengine kwa maneno na kuondoa kibali na kuzuia watu wazuri na watu wema wasio kwenye maisha yao. Hao watu wanasema, hebu njooni na tumpige Yeremia kwa ndimi. Zingatia hiyo, zingatia hiyo. Wanasema hii ndo silaha tutaitumia kumaliza. Nisikilize, hata kama ni mtumishi wa Mungu mzuri, una heshima, una nidhamu, unasaidia watu, watu wakiamua kukumaliza, japokuwa hawezi kumaliza kabisa, kwa sababu Mungu anakusaidia, lakini watakuyumbisha, watafukuza watu wanaokuthamini, watafanya watu wakuone takataka. Watu hao wataanza kueneza mambo mabaya, mambo mabaya kuhusu wewe. Watasambaza uongo, watatunga skendo, watasambaza kile ili wakufanye kuwa takataka mbele za watu. Na kuna watu mnanisikiliza sahihi, kuna watu mnanisikiliza sahihi, mnaota mara nyingi ukiwa uchi. Unaota ndoto hii inakuchanganya, unaota ukiwa uchi mbele za watu, uko uchi mbele za watu, na cha ajabu huoni shida. Na wengine unaota unajisaidia mbele za watu, unajisaidia nje kabisa mbele za watu, au unajisaidia hadharani mbele za watu. Na kuna wengine unaota unaoga tu mbele za watu na kuna shida, unaoga tu hadharani mbele za watu na kuangalia. Ukiona hizo ndoto zinaanza kunyemelea, ujue kuna mtu mahali anasambaza habari mbaya kuhusu wewe, anasambaza habari mbaya kuhusu wewe, anataka uingie kwenye aibu ya kukataliwa, aibu ya kufukuzwa kazini, aibu ya kuonekana takataka, aibu ya watu kukimbia maisha yako uwe mpweke, aibu ya wateja kutokuja kwenye biashara zako, aibu ya watu ambao walikuwa wanapanga kufanya nayo biashara wasije kufanya nayo biashara. Kuna watu wengi mnanisikiliza, mmepoteza promotion kazini. Kuna vikao vimekaliwa watu ili wakupandishe nafasi, wakupe nafasi fulani, wakuajiri kazi fulani, lakini kuna mtu kwenye kile kikao anainuka alafu anasema habari mbaya kuhusu wewe. Nasema mnataka mwajiri huyu, huyu yuko hivi na hivi, huyu yuko hivi na hivi. Na mara nyingi unaweza kukuta huyo mtu mnajuana, mnashare habari wakati mwingine, au ni mtu wa karibu na wewe. Lakini anainua hoja kwenye vikao vya kukupandisha wewe, vikao vya kupromoti wewe, anainua hoja ya kama wewe ni mtu asiyefaa. Hawa ni watu hatari, lazima washughulikiwe kwa maombi. Funga vinywa vyao, sambaratisha watu kwenye maisha yako, waombee maombi magumu kama maombi aliyoomba Daudi. Daudi kulikuwa na watu kama na hiyo aina hii ambao walikuwa wanamzushia mabaya mbele za watu. Zaburi ya 35 mstari wa 4 mpaka wa 6 utaona maombi magumu sana Daudi, kwa sababu watu wanakera sana, watakufanya upoteze kazi bila kujua, watakufanya upoteze safari ambayo ingeinua maisha yako bila kujua, watakufanya watu wakimbie maisha yako bila kujua.
Watakufanya watu ambao walitakiwa wakusaidie waondoke kwenye maisha yako bila kujua. Watafanya watu wema ambao Mungu amekuinulia waondoke kwenye maisha yako bila kujua. Nakwambia haya kwa tafsiri moja ya kiroho kama mtumishi wa Mungu, ndio maana kwa maandiko, lakini mbili, kwa uzoefu. Kwa uzoefu ninajua haya mambo kwa uzoefu na kwa rohoni. Naomba usiyapuuze kabisa, naomba usiyapuuze kabisa. Daudi akaomba maombi Zaburi 35 mstari wa 4 mpaka 6, anasema waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yao, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya, wanaonizulia mabaya, yani wanazua maneno mabaya. Sasa wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia yao na iwe giza, malaika wa Bwana akiwafuatia. Sasa ukisikia mtu wa Mungu kama Daudi anaomba maombi magumu kama haya, hujua watu walimvuruga sana maisha yake, walivuruga sana utawala wake, walivuruga sana nafasi yake mbele za watu. Anasema wananizulia mabaya, wananizulia mabaya, wananizulia mabaya. Ni wazushi. Haleluya. Hawa ni watu wazushi ambao watasambaza mambo mabaya kuhusu mtu. Nataka nikwambie mwaka huu kama watu wenyewe wasiposhughulikiwa, unaweza ukashangaa unapoteza vitu vizuri kirahisi, unapoteza watu wazuri kirahisi, unapoteza watu wema kirahisi, unapoteza marafiki wazuri kirahisi, unapoteza wasaidizi wa maisha yako kirahisi, kwa sababu kuna watu wameeneza habari mbaya kuhusu wewe, kuna watu wameeneza maneno mabaya kuhusu wewe, na watu wanakimbia wanatoka kwenye maisha yako. Lakini habari njema ni kwamba Mungu tunayemwomba ni Mungu anayetenda kazi. Nami nakuombea popote ulipo katika jina la Yesu. Ama mwaka huu watu wazushi wanaozusha habari mbaya kuhusu wewe na wakatilia mbali kwenye maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai, na wasambaratisha kwa jina la Yesu aliye hai. Na kama unaamini, comment hapo chini, sema mwaka huu watu wazushi hawataonekana kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Comment hapo chini, andika ya kwamba mwaka huu yeyote anayesambaza habari mbaya kuhusu mimi, ninafunga kinywa chake akawe bubu kwa jina la Yesu aliye hai. Kama unaamini, comment hapo chini kwa imani kabisa, ukiungana nami ya kwamba yeyote ambaye amekuwa akieneza maneno mabaya kuhusu mimi nawe bubu kuanzia sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Nami nakwambia itakuwa. Mungu akubariki sana, na huu ni mwaka wako ambao Mungu atakuinulia watu wema, ataunganisha na watu wazuri. Ninakuombea kwa jina la Yesu, habari zako nzuri zienee kila mahali kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akuinulie watu mwaka huu watakaoeneza habari njema kuhusu wewe, watakaoeneza mema yako ofisini, mema yako kwa wateja wako, mema yako kwenye biashara, mema yako mtaani, mema yako kwa wakuu wako, mema yako kwa viongozi wako. Upandishwe nafasi, uinuliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Kama unaamini, comment hapo chini, sema habari zangu njema, habari zangu nzuri, mema yangu yataenea kila mahali mwaka huu kwa jina la Yesu aliye hai. Thank you Holy Spirit of God. Omba maombi hayo ukifuatana nami. Ombi la kwanza: kila mdomo wowote unaoeneza habari mbaya kuhusu mimi kwa watu wengine, ninaufunga na kuupiga ububu kwa jina la Yesu aliye hai. Ombi la pili: kila maneno mabaya yanayoelea angani kwenye ulimwengu wa roho ili kuniwekea upinzani, ninayeyusha hayo maneno kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ombi la tatu: kila watu wabaya wanaojifanya wananijua sana na kusambaza habari mbaya kuhusu mimi kwa watu wengine, ninawasambaratisha kwa upepo wa kisulisuli katika jina la Yesu aliye hai. Ninajitenganisha nao na kuwafukuza kabisa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kila aibu waliokusudia kwenye maisha yangu iwapate wao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ombi la nne: maneno yoyote mabaya na ya laana yaliyowahi tamkwa kwenye maisha yangu na yarudisha Yalikotoka yawarudie wanaoyatamka kwa jina la Yesu aliye hai. Ombi la tano, kila ukuta wa maneno mabaya unaonizunguka kuzuia watu wazuri kuja kwenye maisha yangu, ninauvunja kwa damu ya Yesu Kristo. Ombi la sita, ninajiunganisha na kila unabii mzuri uliowahi kutamkwa kwa ajili yangu na watumishi wa Mungu ukatimie kirahisi kwa jina la Yesu aliye hai. Ombi la saba, malaika wanaotimiza unabii watimize unabii wangu mzuri ambao unaachiliwa kwa ajili yangu katika jina la Yesu Kristo. Ombi la nane ni Zaburi ya 23. Soma hiyo Zaburi kili mstari mmoja baada ya mwingine na utaona utukufu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Nataka uinue imani yako, omba ombi haya, usikimbie tu, chukua ombi moja, kaa hata dakika 3, dakika 4, dakika 5, naomba, naomba na kaza, naomba. Haleluya, utaona mkono wa Mungu kwa sababu iko nguvu ya Mungu kwenye haya maombi. Nasubiri ushuhuda wako, nasubiri kukuona ng'ambo ya pili ukipandishwa na kuinuliwa juu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini muhimu sana maombi kama haya, achilia sadaka kujiunganisha na maombi kama hayo. Achilia sadaka, mwambie Mungu, napoinua hii sadaka, ninaamuru watu wote wabaya wanaeneza habari mbaya kuhusu mimi waondoke kabisa kwenye maisha yangu na wafungwe midomo yao. Na kwa ajili hiyo niunganishe na watu sahihi watakaoeneza habari zangu na kunitambulisha kwenye maeneo na maeneo maeneo, kama Yusufu ambavyo ulimwinulia mtu ambaye alipeleka habari zake mbele ya mfalme na akapandishwa, ndivyo Baba, inua watu watakaopeleka habari zangu na kuzisambaza kila mahali, ili watu wema watokee kwenye maisha yangu na kunipandisha juu. Na inua sadaka yako, tuma sadaka yako kwa namba zifuatazo: 0695 42 17 42, hiyo ni Airtel Money. Lakini pia 0654 575 999, hiyo ni Tigo Pesa. Lakini pia unaweza kutuma kwa namba 0761 40 64 75, hiyo ni M-Pesa. Jina linakuja Nelson Kalekezi. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Kama hujasubscribe hii channel, hakikisha una subscribe hapo chini, kwa sababu kesho tunaendelea na maombi haya na nitakuletea ufunuo wa maombi ya mara kwa mara, na utaona mkono wa Mungu na utaona ukifunguliwa kabisa. Mungu akubariki sana. Kama hujapata kitabu cha Umjue Roho Mtakatifu na kazi zake, nimeandika mambo mazito mle ndani, ufunuo mzito, maelekezo mazito ambayo yatakufanya uanze kumjua Mungu kwa namna ya ajabu, uanze kutembea na Mungu kwa namna ya ajabu, itakufanya uanze kutembea na nguvu ya Mungu na utashangaa. Kwa hiyo pata kitabu hicho popote ulipo, unaweza kupiga namba hizo hapo na upate kitabu hicho, lakini pia unaweza kupiga hizo namba kupata msaada wa kiroho. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mwema. Shalom, shalom, shalom.